Niwaombe viongozi sana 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 tulioko kwenye maeneo haya, tushirikiane na hawa askari kulinda haya maeneo, tuwape ushirikiano. Tafasiri kwa wananchi ni pamoja na kuelimisha kwamba hawa sio maadui. Hakuna watu wanaoishi kwa shida kama wahifadhi, na kwa asilimia kubwa wanapoteza maisha. Juzi tumetoka kuzika Tanganyika, lakini hawana wa kuwasemea. Mwananchi akiguswa, watu wanaandamana, lakini hawa askari ni kama watoto wa yatima. Unatunza eneo kwa maslahi ya taifa, lakini unachukiwa na jamii, huwezi kwenda kuomba hata maji mtaani. Leo tunawaona hawa wanaoyasimamia haya maeneo ni maadui, badala ya kuwapa motisha na kuwapa moyo wa kuendelea kuyahifadhi. Tukisema jamani, hawa watu wakae hata mwezi mmoja tu, waachie haya maeneo mwezi mmoja, jamani, tunalia. Hii ardhi kwa sababu inakuwa ni bikra, kila mtu anaitamani kwenda kuilima, na wengi wanatamani kwa sababu wanajua nikishaweka zao langu pale sipati shida, nitavuna mbolea, sina shida. Sasa tujitahidi kwamba tunapohifadhi haya maeneo, kuna changamoto nyingi sana tunazozipata sisi watu wa maliasili na utalii. Tunaamini sekta karibia zote zinaitegemea hii wizara. Sekta ya maji anatutegemea sisi, hana chanzo kingine cha maji isipokuwa kwenye maeneo ambayo sisi tumeyatunza. Nikienda kwenye sekta ya uwekezaji, nikienda kwenye mazingira, bado anatuangalia sisi. Mabadiliko ya tabia nchi yakibadilika leo, tukakosa mvua hata miaka 2, tutaangalia wapi tumekosea. Kwa hiyo haya maeneo tunayatunza kwa faida nyingi sana. Tushirikiane pamoja kutunza uhifadhi ili na wenyewe ututunze, na hawa wananchi wakipata elimu, naamini kabisa tutaenda nao vizuri. Changamoto zipo, lakini tumeendelea kupeleka CSR na kadhalika. Lengo ni kuwafanya wananchi wajisikie kwamba uhifadhi una faida, uhifadhi baadaye tunatarajia kupata hata watalii, uhifadhi kwa upande mwingine tunakuwa na mashirikiano mazuri na serikali. Tusiwe maadui kati ya wananchi na wahifadhi. Hii vita haitatuacha salama. Niwaombe sana kwenye hili, chama, serikali, tushirikiane pamoja ili kuhakikisha tunasaidia maeneo ambayo yamehifadhiwa.